Yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
La, jipe mwenyewe namna hiyo.
We!
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey. Yes.
We!
Nichagua.
Hey.
Eh, hapo.
Ah.
Eh.
Wewe. Ah. Hey.
Hapo.
Hey. Hey. Ah. Ah.
Mambo yenu ya kuchagua sana hayo sasa.
Hey. Sasa Garabii, my husband material ndo wakogo hivi.
Oi. Eh?
Wafupi, wachangamfu. Ah, jamani mmeona kitu hicho? Nipe tano kwanza.
Ah, kwa kweli hichi kitu.
Kabisa.
Kubali sana.
Hichi kitu.
Tuwakumbushe tu kwamba washiriki tulionao ni 12 na Mr.
Yeah.
Right namba 3 tayari amekwisha kuwasili. Mfupi kidogo, mchangamfu.
Sana.
Unawaona vizuri?
Nawaona.
Simama hapa, simama hapa.
Simama hapo.
Nawaona.
Alafu geuka, watazame.
Geuka.
Toa miwani.
Bwana we.
Mai utakuwa wengine umewakinga, sogea hapa.
Leo.
Wameataka wenyewe chuma hicho.
Bwana, mambo vipi bro?
Da, blaza fresh blaza ni aje?
Safi. Sasa mimi nakukaribisha, nimependa vibe lako na bila shaka vibe lako ndilo ambalo itakufanya uweze kuondoka na shemeji siku ya leo ama dada yangu usiku huu wa leo.
Yes.
Na umewaangalia warembo?
Ah, nimewaona.
Wote umeona.
Umeona?
Umeona?
Leo kazi ipo leo.
Nawaona. Kazi ipo, nimekula chuma.
Garabii, mimi na Kisoli tuna maswali machache ya kumuuliza Mr. Right namba 3.
Sio kwamba amchague kwanza Golden Girl.
Achague kwanza.
Achague kwanza.
Sawa.
Tusimtoe uweponi.
Sawa, sawa. Karibu uchague golden girl wako, alafu uje uninongoneze hapa.
Umekwisha muona? Umekwisha muona?
Nishamuona muda sana. Vitu vyangu hivyo.
Mwambie mnongoneze Mai, mnongoneze.
Vitu vyangu hivyo.
Njoo kwanza. Njoo.
Sawa sawa.
Sasa kabla hamjamuuliza, naomba naye apokelewe na taa.
Ana.
Naomba taa zimpokee.
Kasimame pale. Ushampa jina?
Ndo ananipa sasa.
Bado?
Ndio nakupa sasa hivi.
Nampa jina sasa hapo.
Shusha mic sasa. Leo.
Ndio waji wakogo hivyo.
Jamani. Kwa hiyo umekuja kutafuta mke wa maisha yako.
Ndio kakwambia hivyo.
Nimekuja kutafuta mke wa maisha yangu.
Ndio.
Japo wanatuumiza umiza, basi ndio hivyo.
Tafanyaje? Pole sana bro.
Tutafanyaje?
Pole sana bro.
Bwana.
Okay. Hebu hesabia warembo tuone wanafanyaje.
3 2 1. I. Ngoja kwanza. Hebu washeni, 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 washeni.
Washeni, washeni. Washa taa.
Yaani unajua nyinyi, yani mmeanza kusema hata sijamaliza kuhesabu jamani, ni nini? Tunarudia tena.
Mwenye anajua kucheza.
3 2 1.
Tajiri.
Sasa bro.
Mwenye ngoja. Jamani.
Mimi Mr. Right, kidogo kuwa serious kidogo, sawa eh?
Jamani, mnataka serious gani mwenzenu?
Yani kidogo, yani unajua ule uchale champion kidogo upunguze.
Ndio alivyo. Ngoja nikwambie. Unajua wanawake sisi mwanaume tunayempenda awe mchangamfu, muziki ukipigwa mcheze pamoja, akuchekeshe mcheke pamoja.
Kwa sababu mimi kiukweli kitu ambacho nimekiona pengine ndio kilichopelekea wazime taa, kwa sababu wakati anahesabu Kisoli yuko moja, watu mtu amekuja yani. Mtu anasubiri tatu ile pia. Juliana, hebu niambie Juliana, kilichofanya uzime taa ni kitu gani?
Labda tuwaulize kwa nini?
Hapana, mimi yaani mwanaume ni ana sifa zimepitiliza, mimi hapana. Na hivyo hivyo mfupi ndo kabisa. Hapana.
Masu hatujakusikia toka umeingia hapa Masu.
Jamani.
Kwa nini umemzimia taa Mr. Right?
Mi sijampenda kwa sababu ni mfupi sana.
Kwa sababu ni mfupi sana.
Masu.
Alafu hayuko smart.
Hayuko smart.
Sijajua alikuwa amekaa wapi lakini
Alikuwa amekaa wapi? Labda amekaa kigogo huko.
Amekalia kidogo mchanga. Kamkungute bwana mwanaume mwenzio nini?
Ah, we siwezi.
Amkongute. Bro, jikungute kidogo. Maana umewapo huko nyuma na wanaangalia.
Vumbi, mtoe vumbi. Tamu, tamu.
Ili tuliko kakaa pale, tulikaa pale mavumbi mavumbi kidogo.
Ah, kuna vumbi asogea pale. Tamu.
Tamu.
Kwa nini umemzimia taa Mr. Right?
Ni mfupi, alafu hana muonekano mzuri.
Tamu, tamu
That was so dry.
Sasa angalia kijana ana ndevu, kitambi cha size, mwili. Mwangalie me.
Tena anacheza mziki, anakatika kabisa.
Hapana.
Ana uno sotojo.
Ni mfupi, ni mfupi.
Batuli. Batuli, unaona kama mnaendana na Mr. Right?
Eti.
Hapana, cha kwanza sijapenda anacheka vibaya, iko ndo sijapenda.
Eti anacheka vibaya.
Hebu cheka tuone Mr. Right. Kwani unachekaje eti?
Kwani hawa yani hamtaki ndani ya nyumba yenu kuwa na furaha?
Ah, leo
Eti.
Huyu ndio mwanaume mchangamfu ndani ya nyumba anaifanya inakuwa imechangamka, ina furaha.
Anacheza na watoto, cheza na wewe. Jamani.
Tulikuleteni hapa mwanaume mrefu mweusi mkasema oh eh. Tukakuleteni hapa mwanaume mrefu wakati ana pesa mkasema oh eh. Tumeleteni mtu mfupi mchangamfu mwenye raha, furaha. Pesa ndo hatujui atasema yeye.
Lisabela, nini tatizo mama? Kwani umezima?
Eti kwa nini?
Hapana.
Ukimwangalia
Unasema?
umeona kama vile mtoto wako.
Isabela anasema waga lazima anyunyuzie kidogo.
anyonyize. Pipi.
Pipi.
Pipi, niambie kutoka moyoni mwako, kitu gani kimekufanya wewe huyu bwana umzimie taa ili hali haujamjua?
Bwana, mimi hiyo spirit yake ya kuchangamka kichizi hivyo sijapenda. Yaani amechangamka sana, yaani kama sio mtulivu, si wote hatujui, alafu amefika hapa amechangamka kiasi hicho.
Jamani. Pipi, mbona mnaendana? Hebu Pipi piga hatua tatu mbele kidogo. Mbona kimo mnaendana?
Kimo chako hicho.
Piga hatua tatu. Hebu njoo mbele kidogo Pipi. We Pipi wewe. Wewe asante.
Pipi pipi pipi.
Wewe, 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 wewe.
Pipi pipi pipi. Pipi pipi pipi. Oya, sikia.
Wewe.
Hawajamjua. Mimi nakwambia.
Kabisa.
Yes.
Wanasema usijadili kitabu kwa kukiona ile cover yake haitoshi.
Wasema
Sema hawajamjua.
Hawajamjua.
Hawajafanyaje? Ni
hawajamjua.
Hawajamjua.
time ya kwenda kumfahamu huyu bwana ambaye ni mchangamfu.
Yes.
Wengine wanasema sijui amezidisha nini, wengine wanasema ni mfupi. Huyu hapa. Bro, tujuze kuhusiana wewe.
Yes.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Uzuri.
Huzuni.
Kwa majina naitwa Uzuri. Ukipenda unaweza ukaita Nikumane. Nikumane. Mjukuu wa Mzee Chipyaji.
Asante. Unaishi wapi?
Naam. Mimi naishi Kongowe.
Kongowe.
Wow.
Una umri gani?
Kipande.
Naam.
Una umri gani?
Na umri wa miaka 20, 32. 32.
Okay, 32. Okay, unaishi na nani?
Mimi niko peke yangu.
Uko peke yako.
Niko peke yangu.
Kwa hiyo una umri wa miaka 20 au 32?
Na miaka 32.
Okay, wow.
Yes.
Naomba tujue umri wako ambao maana kusema 20 32 unatuchanganya.
Yaani nilikosea mwanzo.
Umri miaka yako ni mingapi?
32.
Umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 84.
84.
Ndio.
84, unajua kutoka na miaka mingapi sasa hivi?
Mingapi?
41.
41.
41.
Unatoka na miaka 41 sasa hivi.
Sawa.
Sawa nini sasa?
Inawezekana labda mimi ndo nilipoteza nani kidogo.
Una shida ya kumbukumbu?
Jamani, age is
Uzuri.
Naam.
nothing, age is nothing.
Uzuri, una shida ya kumbukumbu?
Kumbukumbu kidogo ilinitoka huko.
Ah, okay. Jamani ana shida, una shida ya kumbukumbu. Okay.
Sasa bro, bwana Huzuni.
Ndio.
Mimi nina huzuni kwa sababu naona unavyoendelea kwa kwenye stage hapa, kuna vingine utavisahau kama unasahau umri wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapenda uchangamfu wako, Na wewe ukatafuta yule ambaye anapoteza kumbukumbu kama wewe. Mpigeni makofi Mr. Right. Naomba ushuke namna hiyo. Makofi mengi tafadhali. Pigeni makofi Mr. Right. Thank you. Bye bye.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.